Bismillahir Rahmanir Rahim. Mheshimiwa Shekhe wetu na mgeni wetu rasmi katika kufunga mihadhara yetu hii, mwenyekiti wetu wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania JMAT, Dr. Sheikh Alhadi Musa Salum An-Naqshbandi, ambaye pia ni katika mashekhe waliotumikia Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA kwa mkoa wa Dar es Salaam, akikitawalia kiti cha ushekhe wa mkoa takriban miaka 15, pamoja na msafara mzima ulioambatana nao, katibu wako pamoja na mwenyekiti wa JMAT mkoa wa Shinyanga, lakini pia ana kofia ambaye ni mwenyekiti mwenzangu wa halmashauri ya BAKWATA mkoa wa Shinyanga, karibu sana ndugu yangu Alhabib Ustadh Manna, pamoja na wajumbe wote wa JMAT, katibu wa Umoja wa Wahitimu wa Chuo cha Al-Azhar ndugu yangu Abdul Qasim Gauga, muhadhiri wetu ambaye ametuhitimishia mihadhara yetu takriban siku 13. Wana Azhar kupitia umoja huu wakishirikiana na ndugu zao ambao ni taasisi ya Camel Foundation, ambao waliweza kudhamini vitabu ambavyo vilivyokuwa vikigaiwa, walakini kwa bahati mbaya leo tulivyokuwa mambo ya kutoka toka haraka vitabu vile vimesahaulika. Kwa hiyo insha Allah imamu tutakuletea. Nyote mliohudhuria hapa, mashekhe mbalimbali, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Awali ya yote nitumie nafasi hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetuwezesha kuweza kuikamilisha programu yetu ya mihadhara ambayo iliyoanza tangu tarehe 9 mpaka leo tarehe 21 kwa muda wa siku 13 pasina kupumzika katika jiji la Dar es Salaam. Kwa kweli hili tumeliweza kulifanya kwa kutegemea taufiki na kwa nguvu za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo tunahitimisha mihadhara yetu hii, lakini itawezwa kufungwa rasmi na mgeni wetu ambaye ni mwenyekiti wetu wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, lakini pia ana nafasi kubwa sana katika umoja wetu huu, kama ambavyo Mheshimiwa Katibu ameweza kugusia, yeye ndiye mushrif wa umoja huu, na cheo hichi huwa mara nyingi unapomsikia mtu anapewa nafasi ya ishraf ama mushrif, ujue huyo katika hiyo sehemu ana mchango wa hali ya juu sana, na mchango wake si tu kwamba ulivyofanyika umekwisha, bali unaendelea na unahitajika kuendelea. Hivyo sisi katika umoja wetu Dr. Sheikh Alhadi Musa Salum ana mchango mkubwa sana, na mimi ambaye ndugu zangu wameniteua kuwa ni mwenyekiti wa umoja huu wa wahitimu wa chuo cha Al-Azhar ni shahidi miongoni mwa mashahidi, kwani niliweza kuiwahi gurudumu hili la leo tunaloliona kwamba limeota matunda, mti huu ambao leo hii jamii ya mkoa wa Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla inafaidika. Nimeuwahi huu mti kipindi hicho ukianza kupaliliwa. Nataka niwape historia fupi sana ili muweze kuelewa ni upi mchango wa Dr. Alhadi Musa Salum na kwa nini yeye tuliamua sisi kama wana Azhar kumpa nafasi ya mushriful am. Huko nyuma zaidi ya miaka 30 Khiriji al-Azhar, wahitimu wa al-Azhar walipambana kwa hali na mali kuhakikisha kwamba umoja wetu huu utambulike serikalini, usajiliwe rasmi serikalini. Ndugu zanguni, watu wengi sana waliweza kufanya ijtihada ya kuhakikisha kwamba umoja huu unasajiliwa, lakini si tu kusajiliwa, bali uwe na harakati na uwe na activities, baadhi ya mambo ambayo yanafanyika kwa niaba ya wana Azhari wa Tanzania wanafaidika. Almarhum Sheikh Gorogosi ni mmoja wa watu aliyejitahidi kuhakikisha kwamba umoja huu unasajiliwa, lakini mpaka Mwenyezi Mungu akamukhtari hakuweza kulifanikisha hili, na wakapita mashehe mbalimbali hapa katikati, nao hivyo hivyo hawakuweza. Lakini kwa taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kwa moyo wake ambao yeye alikuwa, na sisi ni mashuhuda kwamba alikuwa ni mtu ambaye anatamani kuona maendeleo kwa kila mmoja, na yeye ni mwana Azhar na amepita katika branchi na matawi ya Al-Azhar Sharif hapa Al-Markaz Al-Islami Al-Masri. Kuna grupu chache lilikuwa linataka kujitahidi kwamba hebu tuhakikishe tunasajiliwa pasina kumtumia Sheikh Al-Hadi. Ulifanyika muhala huo, lakini watu waliduna. Lakini siku tu kwamba ala, nyinyi bwana si mnaye bwana Sheikh wa mkoa na ni mwana Azhari, wenyewe kwa wenyewe, kwa nini hili jambo asilisimamie yeye? Kwa moyo mkunjufu, ndugu zanguni, alilichukua, na leo hii sisi tunakwenda Tanzania nzima kwa kufanya mihadhara na kila aina ya activities kwa kifua mbele, ni kwa juhudi ambayo aliyoifanya shekhe wetu Sheikh Alhadi Musa Salum, Mwenyezi Mungu ambariki, mnamo mwaka 2015 tarehe 15 mwezi wa kwanza, shekhe wetu aliweza kupewa certificate rasmi kuhakikisha kwamba umoja huu umesajiliwa, na yeye ndiye mwenyekiti wa kwanza wa umoja huu tangu kuasisiwa rasmi na kusajiliwa kupitia Wizara ya Mambo ya Ndani. Allahumma salli ala. Hivyo sisi kama wana Azhar tunajifakharisha sana kwa juhudi kubwa aliyoifanya, na leo hii walillahi alhamd ni mwaka wa 6 tangu tumeliasisi jambo hili la kuweza kuhakikisha kwamba inapofika mfungo 6 mwezi ambao amezaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunaandaa programu hii ya mihadhara, na siku ya mwisho baada ya kufunga mihadhara tunakamilisha kwa kufanya kongamano na maulidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo itafanyika kesho katika ukumbi wa Morocco Muhammad As-Sadis, ukumbi wa BAKWATA pale makao makuu. Hivyo nitumie nafasi hii pia vile vile, kwa sababu sitoweza kuzungumza tena nikiwa kama mwenyekiti, akishazungumza mgeni wetu rasmi ambaye ni mushrifu al-am wa munadhama kharij al-Azhar, sitoweza kuzungumza. Nitumie nafasi hii kuwaalikeni nyote kesho kuweza kuhudhuria kuanzia saa 4 asubuhi mpaka saa 6:30 tutakuwa tumekamilisha kongamano letu la Maulid ambalo litafanyika hapo katika makao makuu ya BAKWATA Kinondoni, mkoa wa Dar es Salaam. Hivi sasa nitumie nafasi hii kukukaribisha mgeni wetu rasmi mushrifu al-am lilmunadhama kharij al-Azhar Dr. Sheikh Al-Hadi Musa Salum na mwenyekiti wa JMAT Taifa uweze kutufungia rasmi leo. Mihadhara ndiyo imefikia tamati kwa mwaka 2023 kupitia munasaba wa kumbukumbu ya mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na neno hili atalitoa rasmi na kutufungia rasmi mihadhara hii. Kiongozi wetu, karibu sana uweze kuzungumza na hadhara hii ambayo imejumuika na kuweza kutumia dawati hili pia vile vile kutumia kutoa nasaha zako ukiwa kama mushrifu wa munadhamat Kharij al-Azhar na mwenyekiti wa JMAT.